Kuna wanaume ambao wanawapa mimba mbu kabisa. Kuna wanaume wanawapa mimba mbu kwa sababu kuna baadhi ya wanaume akitoka kazini, badala aende nyumbani akapumzike, wengine wanaenda baa, kama kule wanakuwa wanangatwa na mbu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Sasa unapongatwa na mbu hivyo, kumbuka mbu ili atage mayai na azae mbu wengine, inabidi apate damu ya mnyama au ya binadamu.
Mm. Eh. Okay. Okay.
Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye unangatwa na mbu, mbu anatumia damu yako kama virutubisho ili atage mayai wazaliwe mbu wengine.
Eh. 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 Ndio.
Wale mbu watakaozaliwa ni mwana wa watoto wako wewe mwanaume, kwa sababu kwa damu yako.
Okay.
Yaani mbu amekungata wewe, akachukua damu yako kama virutubisho, akataga mayai, wakazaliwa mbu.
Aha. Eh. Ndio. Eh.
Bila damu yako yule mbu asingeweza kuzaa hawa mbu. Kwa hiyo hawa mbu ina maana umezaliwa kwa msaada wako.
Mm.
Ina maana hao mbu sasa ni watoto wako wewe mwanaume ambaye umengatwa na huyo mbu.
Kwa hiyo
Na ndio maana tunashauri sasa, ni vizuri zaidi kama hakuna ulazima kutembea usiku usitembee usiku.
eh. Okay.
Lakini pia kama kuna ulazima kutembea usiku, basi vaa nguo ambazo zinafunika mwili wako wote, usingatwe ngatwe na mbu.
Usiwe kichocheo cha kutoa mimba.
Usiwe mzalishaji.
Ndio.
Au kama maeneo unayoishi kuna madimbwi madimbwi, basi ondoa yale madimbwi, mbu asiweze kuzaliana pale.
Eh. Okay.
Lakini pia ni jambo zuri zaidi ukapanda mchaichai, kwa sababu mchaichai mbu hapendi harufu ya mchaichai.
Mm.
Ukipanda mchaichai kwenye mazingira yako ya nyumbani, mbu ataondoka, atakusaidia kwa vizuri kabisa.
Mm.
Lakini pia lala kwenye neti, wengine wanatumia pia feni kufukuza mbu, pia sio jambo baya.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kuna ulazima wa kutembea usiku, basi kaa nyumbani utulie familia yako, ni jambo bora kabisa.
Mm.
Kwa sababu kuna baadhi ya hata wanaume yaani akitoka kazini anarudi nyumbani saa 4 usiku, saa 5 usiku, saa 1 asubuhi shana kazini.
Mm. Mm.
Hata watoto wake hawamjui, hawajawahi kumuona.
Mm.
Kwa hiyo sio jambo zuri sana. Mwanaume pia jengeni utaratibu kwa mnakaa na familia, watoto wako.
Mm.
Ukitoka kazini wewe nyumbani, kaa na familia yako, ongea, myajenge.
Mm. Mm.
Watoto wako nao wapate pia waone uwepo wa baba.
Mm. Kwa hiyo wanaume waache kutoa mimba kwa mbu.
Hiyo. Wanawapa mimba mbu.
Wanawapa?
Mimba mbu. Kwa njia ya kutoa damu, alafu mbu anaitumia hiyo damu kuzalisha mbu wengine.
I say. Eh. Kuzalisha mbu wengine.
Maana watoto waliozaliwa wa mbu, kwa sababu kwa msaada wa damu yako ni maana ni wa kwako.
Mm. Kwa hiyo warudi nyumbani mapema.
Wakapumzike, lakini jiepushe kutembea usiku, vaa nguo ambazo zinafunika mwili mzima, safisha mazingira yako nyumbani, mbu asizaliane.
Mm. Mm.
Usiku wewe lala kwenye neti, au kama haiwezekani basi hata feni.
Mm. Mm.
Fanya kadri unavyoweza. Siku ziko njia nyingi sana za kuweza kuwafukuza mbu.
Mm.
Hakikisha unafukuza mbu wasikungate, usije kupata malaria ambayo inaua karibia watu zaidi ya 1000 ndani ya bara la Afrika kila siku.
Mm. Mm.
Watu zaidi ya 1000 bara la Afrika wanakufa kwa malaria hii.
Kila siku.
Naam.